Mkikaa na yeye kwanza alikuwa maje maje ni aje, ukikosea mahali, hata nilipokuwa hapa katika studio nikikosea kitu anapiga simu kando, alafu anasema, "Maje, nakusikiliza, nakusikiliza Maje, lakini yale mambo ulisema pale nafikiri ni hivi." Akwambie ati umekosea, akwambie tu pale vile ulisema, nafikiri itakuwa ni hivi. Yani in a very subtle manner anakucorrect, anakukosoa, alafu anakupa pia mawaidha yake ndio uweze kuwa mtangazaji mzuri. So that is one way mimi namkumbuka Leonard Mambo Mbotela. Jambo lingine ambalo naweza kusema namkumbuka Leonard Mambo Mbotela nalo ni kwamba mkiwa naye wakati mwingine mnapiga story tu, wewe hujui kwamba anaangalia kitu fulani. Mnapiga story vile tuingie kwenye tuseme mkahawa, tunakunywa chai, tunapiga story tu, alafu kidogo anakwambia, "Lakini tazama kule, unaona yule jamaa, unaona yule mama vile amevaa, ni ungwana kweli? Ni ungwana?
Ya Rabbi.
Ni ungwana kweli?"
Eh? Mm.
Yaani visa vyake yeye alikuwa anavitoa kwenye jamii.
Mm.
Vile anatembea tu anaona kitu anaandika mahali, sasa hicho ndicho kitatokea kwenye Je, Huu Nao Kweli ni Ungwana.
Mm.
So it was a very what can I say, ni jamaa ambaye hata akiwa kwenye sherehe fulani, akiwa kwenye shughuli zake, bado anafikiria kipindi chake cha Je, Huu ni Ungwana. Anaona kitu fulani mtu amefanya, anajua hii itaingia katika Je, Huu ni Ungwana, lazima tumkosoe huyu mtu. So that was the kind of person he was, na kuandika andika vijikaratasi ili awe na content ya Je, Huu ni Ungwana.
Mhm.
And I learned that from that mzee.
Mhm.
Kitu kingine naweza kusema kuhusu Leonard Mambo Mbotela, sisi katika Association of Professional Broadcasters, the other day tuli kabla ya hapo actually, kuna wakati ambapo nilipokea watangazaji wa kongwe karibu wote hapo Fred's Ranch.
Mm. Mhm.
Nafikiri ilikuwa ni 2021 ama 2022 hapo.
Mhm.
Tulifanya sherehe kubwa, tukakutana na watangazaji wote walikuja, mzee Leonard Mambo Mbotela, mzee Ali Salim Manga, kina Obege, kina Amina Faki, wote wale.
Mhm. Amina Faki, namkumbuka.
Yes, unamkumbuka, hata alikuwa hapa.
Ah, Elizabeth Obege angalau sisi huongea. Mhm.
Yes, kulikuwa na mzee nani mwingine, kulikuwa na Mohamed Abdullahi. Watu wengi tu walikuja, kuna Samilui, unajua wote walikuja katika hiyo sherehe tulikuwa nayo.
Mm. Mhm.
Alafu baadaye kidogo katika Association of Professional Broadcasters last year tu kuna tulimwalika kwa sherehe ya birthday party yake last June, tukamfanyia sherehe na tulikuwa watu kina Omole Asiko, nafikiri unajua Omole Asiko.
Mhm. Aha, Omole also my teacher wa sports. Alinifunza sport yule. Mhm.
Tulikuwa na Tabitha Mutemi, sijui kama unamjua, ndio mwenyekiti.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na kina Pauline Shegu, kulikuwa na Catherine
Pauline classmate wangu. Pauline alikuwa classmate wangu.
okay, kina Catherine Ndonye, kulikuwa na watu, kulikuwa na Bernard Otieno Bena, mwanaspoti, nani mwingine, we was quite a number of people ambao tulimfanyia hiyo sherehe, tukampatia kwa sababu alikuwa anasherehekea miaka 84.
Eh. Mhm. Bena, Gwiji spoti. Mhm. Mhm. Oh.
Yeah, tukachanga pesa kidogo 84,000 kila mwaka, 1,000 1,000 1,000, tukampatia.
Mhm.
Akaja na mtoto wake Jimmy, na Tulipata nafasi nzuri sana. Tulikuwa pia na patron wetu Dr. Ezekiel Mutua.
Mhm.
Nani mwingine? Nikikumbuka nitakuelezea.
Aha.
Wote wale tulimwalika mzee Leonard Mambo Mbotela, tukasherehekea na yeye, tukaongea na yeye, tukasema tutakuwa tukimkumbuka every year. So June tulikuwa tunataka tena tufanye sherehe nyingine, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na mipango tofauti.
Tena. Mhm.
The last time nikiongea na mzee Leonard Mambo Mbotela ilikuwa ni kama wiki 3 hivi, wakati ambapo kijana yake aliniambia, Jimmy aliniambia mzee ni kama hajihisi vyema. Mimi tukaenda na mke wangu mpaka kwake hapa Dam Estate, tukamuona, alikuwa bado alikuwa weak, lakini alikuwa bado anazungumza. Tukakaa na yeye kidogo, nikamuuliza vile anajihisi, akaniambia anapata afueni kidogo. Ilikuwa ndio mara ya mwisho. Akaniambia asante sana Majee, asante mfika hapa kwangu nyuma.
Alikuwa anakuita Maje. Mm.
Asante sana Majee, mfika nyumbani. Umefanya vizuri sana. So tukaonana, tukampatia kitu kidogo ambacho tulikuwa nacho, hata kama ni chakula. Basi tukafurahi, tukala. Mama Alice akatukaribisha vizuri, tukamwacha. Now the very last time, Jimmy Mbotela kijanake akanipigia akaniambia, mzee, nataka nikwambie yuko wapi? HDU hospitalini, ni mgonjwa. Sasa nikasema tapanga basi, alafu taenda kumuona. Kesho yake ndio nasikia ameaga dunia. So it's been a journey, lakini tunashukuru kwa miaka yote hii ambayo amekuwa mtangazaji. Si wengi ambao wamepata hiyo nafasi ya kutangaza almost 60 years. Na mimi nafikiri sasa nimemjua kwa miaka 47 hivi tangu tukutane.
Mm.
So mimi nashukuru sana kwa yale ambayo nimejifunza kutoka kwake, na tunasherehekea maisha yake.
Mhm.
Yes.
Asante. Asante.
Radio Citizen.
Radio